Tatizo hili limetokea wakati tulipokuja kusema 2019 kule tunataka twende katika mwongozo wa ugatuzi. Basi hapo ndio tatizo lilitokea. Wapwani tukasema sisi tunajigatua kama gatuzi la Pwani la Kimethodisti, yani Coast Region Conference. Sasa haikuwa rahisi, wengine walikuwa wanapenda, wengine hawapendi. Mzozo hapa Malindi nafikiri uko na miaka 3 sasa. Lakini shida iliyotokea hapa ni kwamba mchungaji aliyekuwa ameletwa hapa na head office ile ya MCK kule Nairobi alikataa kabisa. Tuliletwa pamoja mpaka na area administration, OCS, wawa wote wamejaribu kutuweka pamoja, tupatane, tufanye ibada zetu kwa amani. Maana wamejaribu kule Kilifi, wenzao wako na amani kule, wamegawanya na masaa. Wamejaribu Mtondia, wenzao wako na amani, wanaenda vizuri. Lakini huyu hapa hataki, mpaka anasumbua mpaka administration.
Nimekaa nao miaka 3, tunakuwa pale nje, anazuia, hatuna access ya kanisa, hatuna access ya shule, hatuna access ya mali ya kila kitu. Amelifungia kanisa kwa miaka 3. Kanisa huko ndani ukiangalia limeharibika, mchwa wamejaa humo ndani, wadudu wamejaa humo ndani, na hali maandiko yanasema kama wewe kweli ni mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema nyumba ya Mungu si nyumba ya kufungwa, nyumba ya Mungu ni nyumba ya kuwekwa wazi. Basi tukaamua tukasema hapana, hii kanisa ilijengwa na community. Hawa unaowaona hapa wote nyuma wamejenga hii kanisa, wamechanga wenyewe, wakanunua, wamechanga wenyewe, waka come up with the school.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Alafu leo mkasisi aliyetumwa from the head office in Nairobi anakuja anasema nazuia property ya watu wa Malindi Circuit. This is not fair.
Yeah.
Kanisa ni chombo cha community. It is a community facility for the members to pray.
Lengo letu ni kuwa yule aliyeko pale juu Joseph Mtombura tukaweze kumtoa ili kanisa yetu ikaweze kurudi vizuri na tukaendelee vizuri kama zamani.
Kwa hiyo sisi tunachoomba kwa wale wenzetu, tunaomba amani. Tunataka kuingia, yani tumeingia kanisa, tunataka tumeingia kanisani leo. Tumeingia.